Karibu sana Charles Odero. Sisi ni Mwananchi Communications, tunahitaji kupata maelezo yako kuhusu nia yako ya kugombea mwenyekiti wa Chadema. Mtu atajiuliza Charles Odero ni nani, amefanya nini na kilichomsukuma kuja kugombea uenyekiti?
Asante. Odero ni nani? Odero ni baba wa familia. Odero ni mwanachama wa Chadema akitokea tawi la Olosiva, kata ya Olorien, jimbo la Arumeru Magharibi. Odero ni raia wa Tanzania anayeishi katika mkoa wa Arusha na kichama kanda ya kaskazini. Odero amefanyia nini nchi? Leo Watanzania wanafurahi walao kidogo nafuu ya tozo za miamala kwenye simu, ni kwa sababu huyu raia alipoona kwamba tozo hizi zilianzishwa kwa kinyume kabisa na utaratibu wa kisheria, raia huyu Odero alikwenda mahakamani na kuweza kuchallenge jambo hilo. Japokuwa kesi ile hatukushinda, lakini kesi ile ilifungua macho serikali na kuona kwamba raia kumbe wamekasirika. Kwa hiyo baadaye tozo mmeona zimepunguzwa, lakini Odero amesaidia. Odero alipoona kwamba DPP, mkurugenzi wa mashtaka ya taifa, kwa kitendo chake ya kukamata watu, kufungulia watu kesi halafu bila kukamilisha ushahidi, hasa kwenye kesi zile ambazo hazina dhamana kama uhujumu uchumi, utakatishaji wa fedha na kadhalika, nilichukua hatua ya kufungua kesi katika Mahakama Kuu Masjala Kuu ya Dar es Salaam kwa wakati huo kupinga jambo hilo. Japokuwa hatukushinda hiyo kesi moja kwa moja, lakini kesi yetu ilisababisha DPP kutengeneza mwongozo mpya wa masuala ya kushtaki na kufungua mashtaka, kwamba kabla hujakamilisha upelelezi basi usimkamate mtu na kumfikisha mahakamani, sababu ilikuwa ni kitendo cha kunyima na kutweza na kunyima mtu uhuru. Unamkamata mtu, unamshtaki, unamfungulia mashtaka, alafu ukifika wewe uliyemshtaki unasema huyu upelelezi bado, mwezi wa kwanza upelelezi bado, mwaka wa kwanza upelelezi bado, wengine wamekaa miaka 5, miaka 6. Mtakumbuka kesi kwa mfano ya wale mashehe waliokuwa wanatuhumiwa kwa ugaidi. Utakumbuka kule Arusha kuna mashehe walifunguliwa kesi huko hivi hivyo vitendo vya ugaidi, lakini mzee wetu Rugemalila mnakumbuka na wenzake. Kwa watu wameteseka sana. Kwa mimi kama raia mwema mwenye kuwajibika, mwenye kutambua haki iliyoko kwenye katiba na wajibu uliopo kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 26(2), nilichukua hatua ya kuweza kwenda mahakamani na matunda yameonekana. Odero ameshiriki katika utetezi wa haki za raia wa nchi hii, hasa jamii ya wafugaji na haki ya watu wa ardhi, Loliondo, Ngorongoro, kule Nyatwali, Bunda, Morogoro, Msomera na maeneo mengi. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya kazi ndogo, lakini ndani ya chama Odero ni nani? Odero amekuwa nani? Odero nimekuwa na majukumu mbalimbali, sitaki kutumia neno vyeo. Nimekuwa na majukumu ngazi ya tawi nikiwa kama mwenyekiti, nimekuwa na majukumu ngazi ya kata nikiwa kama mwenyekiti wa kata pale Sokonwani, jimbo la Arusha mjini. Nimekuwa na majukumu ya mwenyekiti wa baraza la vijana pale Arusha mjini, japo kwa sio kwa muda mrefu sana, lakini nimekuwa na majukumu ya mkutano mkuu wa taifa, nimekuwa mjumbe wa baraza kuu taifa na nimekuwa mwenyekiti wa wilaya. Nimeshiriki kama mkufunzi mtaalam kwenye mafunzo ya programu ya Chadema ni msingi ya kanda ya Serengeti, lakini nimekuwa mkufunzi wa masuala ya uchaguzi na serikali za mitaa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kanda yetu ya kaskazini, na nimesaidia vile vile kanda ya kaskazini kwa ushauri na kwa moja kwa moja mafunzo kwa wagombea. Kwa hiyo ukiacha na wanachama wangu ambao umeanza mwaka 2000, wewe utaona kwamba Odero ana mizizi katika chama hiki.
Wewe umesomea taaluma gani?
Mimi kwa taaluma, mimi ni mwandishi wa habari, nina shahada ya kwanza ya mawasiliano ya umma kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino.
Nini kimekusukuma kugombea nafasi hii ya juu? Kwa sababu pamoja na kazi ambayo umefanya bado hukujulikana mpaka uchaguzi ulipoanza. Mtu anaweza akasema unatumia uchaguzi kujitangaza.
No, mimi situmii uchaguzi kujitangaza. Ninatumia uchaguzi huu kama mtu serious na mtu sahihi kwa wakati sahihi kwa ajili ya kuleta mageuzi ndani ya chama hiki, kukiwezesha chama hiki kutimiza madhumuni yake ya kisiasa ambayo ni madhumuni ya kutoa, kuteka na kunyakua dola, kushinda. Kwa hiyo mimi siko katika swala lolote la utani katika swala hili.
Na unaona watu wanakuunga mkono, kwa mfano umeshapima nguvu yako ndani ya chama?
Bila shaka nina uungwaji mkono wa watu, hasa watu ambao wanaona Chadema miaka 50 mbele, watu ambao wanaona kwamba kwa hapa tulikofika tunahitaji mtu mpya mwenye fikra mpya na mwenye uchu mpya wa mapambano. Kwa hiyo bila shaka ni mimi, kwa sababu ninaopambana nao, ninaogombea nao kaka zangu wawili wamekuwepo katika battle hii, wamekuwepo kwenye struggle kwa miaka kadhaa, lakini mimi nimekuwepo kwenye struggle hii kama kiongozi, lakini sio katika level ya ngazi ya juu ya maamuzi, lakini nikiwa kama mwanachama na nikisaidia. Lakini wakati huu ni wakati sahihi kuwa na damu changa, kuwa na mtu mpya na mwenye fikra na mwenye ajenda. Na umeniuliza kwa nini sasa ajenda zangu ni zipi?
Kabla hatujafika kwenye ajenda,
Yeah.
hao kaka zako ambao wanamenyana vikali, umeshajipima nao ukaona unaweza kushindana?
Yeah. Kaka zangu tunawezana, tunatoshana. Ya kwa Waluhya kule huwa wana usemo wanasema mundu kwa mundu, yani mtu kwa mtu. Kwa tunatoshana. Tunatoshana kwa maana sio kimwili, sio kiumri. Tunatoshana kwa sababu ya mawazo, tunatoshana nao kwa masuala ya mawazo na mbinu na mikakati. Kwa hiyo Odero ana mbinu, Odero ana mikakati, Odero ana mawazo ya kutengeneza chama hiki kuwa chama bora, chama ambacho kita uwezo kuwahudumia Watanzania. Kwa sababu mwisho wa siku hatutaki tu chama ambacho kinashika dola, lakini tunataka chama ambacho kikishika dola kitahudumia Watanzania, kitaleta furaha kwa Watanzania. Na tunapozungumza furaha, nina maana kwamba chama ambacho kikiingia madarakani kitawafanya Watanzania waweze kupata basic needs, zile mahitaji ya msingi manne ya binadamu: uwezo wa chakula bora, uwezo wa mavazi bora, uwezo wa makazi bora, na uwezo wa Tanzania kuweza kuwasiliana.
Sasa tuambie ajenda zako, unataka kuna kitu gani ambacho kimekusukuma kusema unagombea wenyekiti, unataka kufanya nini?
Ya moja ni kusimamia makusudi au madhumuni ya chama kushika dola. Sasa ili usimamie jambo hilo, unahitaji kuandaa chama, unahitaji kuandaa kikosi. Yani hapa nitumie lugha rahisi ambayo inaweza ikaeleweka. Kazi yangu mimi kama mwenyekiti ni kama kocha, ni kuandaa timu, kupeleka timu kwenda kushindana, nikiwa na lengo kushinda ndani ya dakika 90 uwanjani pale, tuwe tumepata ushindi na tuchukue kombe. Na kombe hapa ni kuongoza halmashauri, kuongoza bunge na kuongoza nchi kwa maana ya rais. Kwa hiyo hapo ninahitaji nini? Ninahitaji kutengeneza chama. Kwa hiyo nina ajenda na maono ya mageuzi ndani ya chama ili chama hicho kifanane na mageuzi tunayoyaitamani nje. Yaani Chadema tukitamani kuwa na mfumo bora wa uchaguzi, mfumo huru bora na uchaguzi na wenye kuaminika, basi hayo tuyaone vile vile ndani kwetu. Kwa hiyo maono hayo yananisukuma sasa kufanyia mageuzi mifumo yetu ya chama. Kwa nini? Chama chetu kimeanzishwa mwaka 93. Wakati tunaanzisha vyama hivi hatukuwa na msuguano sana wa mawazo na mijadala mikali ya miundo ya chama, chama kiweje na nini, lakini kwa sababu ya muda ulikuwa mfupi, katiba au mfumo tuliokuwa nao ulikuwa ni mfumo wa CCM ambao ndo ulikuwa kama dira yetu. Kwa wengi tulichukua mifumo hiyo na tukaweka ndani mwetu, lakini baada ya miaka 30 sasa ya vyama vingi vya siasa sasa yatosha, tufanyie tena mageuzi katiba yetu, miundo ya chama chetu, tuone ili sasa chama kiendane na muda, kwa sababu Miaka 30 iliyopita hatukuwa na simu janja hizi, teknolojia ilikuwa duni, sio kama sasa. Kwa hiyo ni wakati ambapo unaweza kufikiria kwamba je, baada ya miaka 30 ya chama chetu, je, tuna haja ya kuendelea na uchaguzi wa kukusanya watu Mlimani City au kukusanya watu Dodoma kwa ajili ya kufanya uchaguzi wa mwenyekiti taifa? Je, hatuwezi kuona kufikiria kwamba wakati umefika wananchi wenyewe, wanachama wetu waweze kuwa sehemu ya kumiliki chama hiki, waweze kushiriki katika kupiga kura, kumchagua mwenyekiti, makamu mwenyekiti na kadhalika? Lakini je, tuna haja ya kuendelea kuwa na makamu mwenyekiti ambaye yeye kazi yake ni kusubiri mwenyekiti hayupo na ndo aweze kutimiza majukumu hayo? Yanahitaji mjadala kwamba mimi sioni haja ya kuwa na mwenyekiti ambaye, makamu mwenyekiti ambaye atasubiri kwamba nisipokuwepo yeye ndo akalie kiti. Kwa hiyo tunawaza kuwa na mwenyekiti ambaye atakuwa na majukumu mahususi. Lakini je, bado tuendelee na mfumo wa kuwa na wajumbe wa kamati kuu ambao kikao kikiisha wanarudi majumbani kwao na hawana specific role, yani hawana ofisi mahususi ya kuhudumia? Kwa hiyo ninatamani hapo mbeleni tukimaliza uchaguzi huu na tutaingia kwenye maandalizi ya uchaguzi mkuu wa ubunge, urais na madiwani, basi Mungu akitujalia mwaka 2026 tutaanza mchakato wa mageuzi ndani ya chama chetu. Tuone kwamba je, wajumbe wa kamati kuu, kwa maono yangu mimi natamani kuwa na wajumbe wa kamati kuu kwanza huko mbeleni ambao hawatazidi 15 na watakuwa ni watu ambao wanachaguliwa kwa ambavyo wana utaalamu wao, kwa sababu kamati kuu ya chama pamoja na kwamba wao ni wanasiasa, lakini natamani sana wanasiasa ambao wana taaluma binafsi maalum. Kwa hiyo kama tukisema kwa mfano, wewe utakuwa mjumbe wa kamati kuu unayeshughulikia masuala ya elimu. Kwa kazi yako, eneo lako kama mjumbe wa kamati kuu unashughulikia tu elimu. Kwa tukikutana kwenye kamati kuu unaleta taarifa, kama una dakika zako 30 tuwasilishie swala la elimu likoje. Tutakuwa na mjumbe wa kamati kuu anayeshughulikia masuala ya mahusiano ya mambo ya nje, au tutakuwa na mjumbe wa kamati kuu anayeshughulikia mahusiano ya mambo ya ndani. Mambo ya ndani, huyo anashughulikia masuala ya media, anashughulikia masuala ya mahusiano viongozi wa dini, mahusiano na vyuo vikuu, taasisi mbalimbali, jumuiya za wafanyabiashara. Kwa hiyo kila moja natamani kuwa na aina hiyo ya kamati kuu, lakini natamani kwamba uendeshaji wa taratibu zetu za upigaji wa kura, uchaguzi wa viongozi wa chama uratibiwe na bodi huru ya uchaguzi. Lakini natamani vile vile kuwa na mahakama ya kichama ambayo ndo itasikiliza na kuamua na kutoa haki pindi ambapo matatizo au malalamiko yanatokea. Lakini mwisho, ili hayo yote yaweze kufanyika, tunahitaji kujenga uchumi imara wa chama chetu. Uchumi imara wa chama chetu. Sasa unajengaje uchumi imara wa chama? Unajenga uchumi imara wa chama kwa kujenga hamasa ya wanachama wetu. Hamasa hiyo ya kuona wanachama wajengewe hamasa ya kuona kwamba chama hiki wao ndo wamiliki wa chama. Sasa hamasa hiyo itaendana vile vile na kutengeneza utaratibu wa kupiga kura kama nilivyosema kwamba uchaguzi wetu wanachama ndo wafanye uchaguzi wa kuchagua mwenyekiti kwenye matawi yao. Kwa hiyo tunakuwa na siku moja ya kupiga kura, wagombea wetu watajinadi kwenye mijadala, na Mungu akitujalia, kwa sababu tuko kwenye wakati wa teknolojia, kwa kuanza tunaweza tukaanza na mbinu zote mbili, manually na dijitali. Kwa watu wenye uwezo wanaweza kupiga kura kidijitali kuchagua mwenyekiti, viongozi wetu wa juu. Lakini swala hilo la uchumi imara, ukishahamasisha na ukatengeneza hamasa na ukahamasisha wanachama na kuwajengea uwezo wa kumiliki chama chao, sense of ownership, waone kwamba hiki chama ni cha kwao. Mathalan, tukiwa na wanachama milioni 1 nchi nzima na kila mwaka mwanachama huyu akatoa kadi, akatoa ada ya shilingi 2,500, maana yake nini? Unazungumza bilioni 2 na laki 5 kwa mwaka, bilioni 2 na milioni 500 kwa mwaka.
Pesa hii inawezekana ikawa ni ndogo, lakini ni kubwa. Kwa hiyo 2,500, mwanachama wetu ambaye amehamasishwa vizuri na akaona kwamba chama ni cha kwake na anakimiliki, hawezi kushindwa kupata 2,500. Ukigawa 2,500 mara 10 kwa 12, utaona kwamba kila mwezi mtu wetu atatakiwa tu atuchangie chama 200. Na hapo ni eneo tu la wanachama. Bado mbinu zingine kama harambee, marafiki zetu na kadhalika. Kwa hiyo hapa hizi bilioni 2 na milioni 500 tunaweza tukazitumia kwa ajili ya operation za chama, lakini kwa ajili ya vile vile uwekezaji. Na hili ni jambo muhimu sana. Tunahitaji kuwekeza kwenye ardhi, tunahitaji kuwekeza kwenye majengo, tunahitaji kujenga maofisi kwenye wilaya zetu, maeneo mbalimbali, ili hayo maeneo tunapojenga ofisi tunakuwa na maeneo ya uwekezaji. Tunataka tununue maardhi kwa ajili ya kilimo maeneo mbalimbali, ili vijana wetu, mama zetu waweze kujiajiri.
Kuna taarifa kuwa siku ya uchaguzi huenda ukajitoa, lakini mbali na hilo usingekuwa katika kinyang'anyiro hiki kati ya wagombea wenzio wawili, yupi pengine ungemuunga mkono?
Mimi sijawasiliana na Roho Mtakatifu kuhusu kujitoa, na kwa sababu sijafanya hivyo na sijafanya hivyo na sitafanya hivyo, na nirudie kwa msisitizo, sijawasiliana na Roho Mtakatifu kuhusu kujitoa. Kugombea kwangu sikugombea kwa bahati mbaya, nimegombea baada ya kufanya mawasiliano na mbingu, na nimejiridhisha na ninakwenda kushinda. Kwa hiyo sina mpango wowote wa kusema kwamba ninaweza kujitoa. Na ukiniuliza nitamchagua nani kati ya hao watu watatu, chaguo la kwanza ni Odero, chaguo la pili ni Odero, na chaguo la tatu ni Odero.
Usingekuwa miongoni mwa wagombea, pengine yupi angalau ungemwona anafaa?
Sasa bahati nzuri Mungu ameniweka, kwa hiyo na ameniweka katikati, na hata kwenye orodha ya majina mimi niko katikati, na niko katikati. Hii sio bahati mbaya, niko katikati kwa makusudi mazuri ya Mungu, kwamba pembeni mwangu kuna Lissu, kushoto kwangu kuna Freeman Mbowe, au wote ni kaka zangu, na nina appreciate